Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa letu la Maulidun Nabii Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam,
na kitabu tunachosoma kinaitwa Bulughul Ma'muli fil ihtifai wal ihtifali bi maulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kabla hatujaingia katika darsa letu, kuna klipu moja nimeiona ya mtu mmoja katika ardhi ya Burundi. Huyu mtu yeye anasema kusali nyuma ya mtu wa bid'a ni haramu, haitakiwi watu kusali nyuma ya mtu wa bid'a.
Ni ipi hukumu ya kusali nyuma ya mtu wa bid'a? Umetekeleza haramu. Usisubutu kwenda.
Lakini na akasema tena haifai kusali katika misikiti ya watu wa bid'a.
Huu msikiti unaweza kuwa ni wa bid'a au ni wa sunna, pana Shia. Shia hapana, wale hatukuwa na pamoja. Ni wa bid'a, ni wa Shia, ile shaka usendi.
Ili hapa nataka niliweke sawa kwa ufasaha mzuri kidogo. Jambo la kwanza, hakuna mtu anaitwa huyu ni mtu wa bid'a. Hakuna aya hata moja inayosema huyu ni mtu wa bid'a, na wala hakuna hadithi inayosema huyu ni mtu wa sunna. Hakuna. Yaani ukisikia mtu anasema wale ni watu wa bid'a, jua kabisa huyo kafanya bid'a. Na ukisikia anasema wale ni watu wa sunna, jua huyo mtu kafanya bid'a, kwa sababu haya hayakuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Tunaenda vizuri eh?
Naam.
Sasa yule bwana kwa kuwa alikuwa anasema maneno haya, mi nikauliza huyu naye katoka wapi? Nikaambiwa kwamba huyu ndio kadhi wa nchini Burundi. Yaani ilibidi kwanza nicheke. Ni ndio kadhi huyu, naam. Nikasema inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Yani kama imefikia kadhi ndo huyu, tena wa nchi nzima huyu. Basi ni kupiga takbira nne, kwa sababu ni ishara ya swala ya jeneza. Kazi imekwisha, ndo maana yake. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa nataka kwanza tujue kama huyu ndiyo kadhi, je, ana vigezo vya yeye kuwa kadhi? Hebu kwanza tuanzie hapo, au sio mzee Lila?
Naam.
Kwa sababu kadhi, ili mtu awe kadhi kuna sharti zake. Shurut alqadhi au shurutu alqadha, yani sharti za mtu kuwa kadhi zipo. Lakini kuna arkanu alqad au arkanu alqadha, yani nguzo za mtu ili awe kadhi zipo. Je, huyu anazo? Ndio tunataka tutazame kwa uchache, lakini kadhalika tutakwenda kutazama hukumu ya mtu kuwa kadhi, anatakiwa aweje. Alafu nyote mpime sasa huyu jamaa huyu, ndio mtabaini kwamba ni kadhi au ni kazi. Mtaelewa nyinyi wenyewe hapa. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Inawezekana nyewe mnamwita kadhi, kumbe ni kazi. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Haya. Sasa alqadhi, kwa maana huyu kadhi anazo nguzo tano, yani nguzo sita, ndio nguzo ambazo bila shaka zinamfanya mtu awe kadhi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Cha kwanza alqadhi, qadhi. Cha pili kuna kitu kinachoitwa almuqdi au almuqdha bihi. Unaweza kusema almuqdi au almuqdha, yote iko sawa kwa mujibu wa lugha. Lakini kadhalika almuqdha lahu au almuqdi lahu, katika hali za namna hiyo, walmuqdha fihi au walmuqdi fihi, lakini walmuqdha alayhi au almuqdi alayhi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lazima awe na vitu hivi vitano ndio tunaweza tukamwita kadhi. Kwanza kadhi yeye mwenyewe, kwanza uwepo wake yeye mwenyewe.
Pili, kile ambacho anachotumia kutolea hukumu. Je, anatumia nini huyo katika kutolea hukumu? Akili yake, matamanio yake, maarifa yake, au anatumia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Lazima ajue anatumia nini. Kama anatumia Qur'an, basi anachokisema kiende sambamba na Qur'ani, na kama anatumia sunna za Bwana Mtume kiende sambamba na sunna za Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini walmuqda lahu, lakini lazima kipatikane kile ambacho anahukumiwa mtu kwa ajili ya hicho. Anahukumiwa mtu kwa ajili ya hicho, lazima kwanza kipatikane hicho ambacho anachohukumiwa kwacho ni nini. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini cha nne ni almuqda fihi, kile ambacho kinachomhukumu kwa uwepo wa ndani ya kitu chenyewe. Ndani ya hicho kitu chenyewe kuna nini? Tunaelewana vizuri?
Naam.
Lazima ijulikane hivyo. Na kitu cha tano almuqda alaihi. Je, sasa ile hukumu ambayo inakwenda kutupiwa juu yake, anatupiwaje hukumu huyu mtu baada ya kuwa mtu amepita katika hizo hatua ngapi? Tano. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Huyu ana sifa hizi, huyu tabaini kwamba ni kazi na sio kadhi katika hali ifuatayo. Lakini ahkamul qad, kwa maana ahkamul qada, kwa maana hukumu ya mtu ili aweze kuwa yeye ni kadhi inakuja katika hali ifuatayo. Tunakwenda sawa mzee Ramu?
Naam.
Katika hali ifuatayo. Kwanza, alqada'u fi lugha, yani qada katika lugha ni nini? Alhukmu, maana yake ni nini? Ni hukumu. Wa asluhu alqat'u walfaslu, na asili yake hii hukumu ni kukata moja kwa moja hiyo hukumu na kuipambanua ile hukumu yenyewe. Lazima kuwe na upambanuzi wa hukumu yenyewe. Useme tu usiswali nyuma ya mubtadi, ya mzushi. Aya, mzushi wa namna gani? Sheria inasema wazushi wote haitakiwi kuswali. Kama ni hivyo basi pale Maka na Madina watu wasiswali, kwa sababu wamezusha katika sala ya tarawihi wanaweka dua ukhatmil Qur'ani, na Uthaymini akasema hiyo ni bid'a, lakini akasema ni bid'a ambayo haina tatizo. Kwa hiyo lazima upambanue, unasema bid'a za hali ya aina gani? Kwa sababu hawa mashekhe wa namna hii, hawa makazi hawa, sio makadhi, makazi hawa. Mara nyingi ukisikia mtu watu wa bid'a, maana yake akili yake inakuja kwenye nini? Kwenye maulidi. Ndio bid'a yenyewe ilokatazwa. Wallahi inabidi tuwahurumie sana hawa watu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini alqada'u fi shar'i, lakini tukimzungumza kadhi katika sala zima la kisheria, maana yake nini? Bayanu hukumi shar'i, ni kubainisha hukumu za kisharia, wal ilzami bihi, na kujilazimisha katika hizo hukumu za kisharia, wa fasli lhusumat, lakini kadhalika vile vile na kuondosha mizozo ya katika jamii na watu, yani magomvi, mizozo. Kadhi inatakiwa awe katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Yani kadhi ni mtu ambaye anatakiwa aondoshe mizozo katika jamii. Kadhi ni mtu ambaye anatakiwa aondoshe magomvi katika jamii. Ndio kadhi anatakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo ukimwona kadhi yeye ndio chanzo cha mizozo, huyo ni kazi na sio kadhi, kwa mujibu wa hukumu ya kadhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa?
Naam.
Kwa hiyo ukimwona anaanzisha mizozo, huyo ni nani?
Kazi.
Huyo ni kazi. Tunakwenda vizuri?
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, sikiliza sasa masharti ya mtu ili awe kadhi. Ndio mtabaini huyu jamaa huyu ni kazi, na mtabaini huyu jamaa sio kadhi bali ni kazi.
Kazi.
Sikiliza, yushtaratu fil qadhi, imewekwa sharti kwa huyu kadhi nini? An yakuna musliman, lazima kadhi kwanza awe nani?
Au Muislamu.
Lazima kadhi kwanza awe nani?
Muislamu.
Sio an yakuna sahiba sunnati, ieleweke vizuri, sio awe anayejiita, kwa sababu hata yoyote utakayemsikia sasa mimi ni sisi watu wa sunna, anajiita hivyo, lakini hilo halipo wala ni kitu ambacho hakipo kabisa.
Ni yeye anajiita hivyo katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Kwani hata Firauni alipojiita yeye Mungu ndo kashakuwa Mungu?
Hapana.
Si alinadi fahashara fanada faqala ana rabbukumul, ndo kashakuwa Mungu. Kwa hiyo hata ukimwona mtu anajiita mimi ni mtu wa sunna, ndo kashakuwa mtu wa sunna.
Hapana.
Si maneno tu anaweza kusema mtu yoyote tu.
Tayib.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Kwanza inatakiwa kadhi awe nani?
Na Muislamu.
Asiwe nani? Sio kusema ya kwamba sahibu wala sahibu albidai.
Sunna.
Tunakwenda sawa?
Tayib.
Sharti awe nani?
Awe Muislamu.
Sharti la kwanza hilo. Sharti la pili, dhakaran, awe mwanamume rijali, asiwe shoga. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Asiwe nani?
Shoga.
Haya, ukiona mtu anasema kutembea na shoga ni bora zaidi kuliko kutembea, kuliko kuwa na mtu wa bid'a, huyo maana yake nani?
Shoga.
Shoga tu hilo. Na kwa kuwa ni shoga, maana yake hafai kuwa nani?
Hafai kuwa kadhi.
Kadhi. Tunakwenda sawa?
Tayib.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Lakini sharti la tatu, aqilan, inatakiwa kadhi awe na nini?
Na akili.
Akili sawa sawa. Ukisikia akili, maana yake lazima uwe unajua nikileta hili nitaleta tatizo, nikileta hili nitaleta sulhu katika jamii. Lazima awe na akili sawa sawa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini sharti lingine, balighan, inatakiwa awe amebalighi. Kadhi asiwe mtoto mdogo, inatakiwa kadhi awe ni mtu ambaye amebalighi. Na hapa kuna tofauti. Ukimsoma bwana mkubwa al-Imamu Sadhani ameeleza katika marahili al-umri, katika zile hatua za umri, anasema miongoni mwa hatua za umri kuna mtu anaweza kubalighe mwili kabla ya akili. Ndio naliona limwili likubwa anayezungumza pumba tupu kama ili jamaa hili.
Ni ipi hukumu ya kusali nyuma ya mtu wa bid'a? Umetekeleza haramu. Usisubutu kwenda. Usendi.
Hii ni hatari, hii ni pumba anayezungumza huyu. Yaani anabalighe mwili kabla ya nini?
Ya akili.
Ya akili. Ndio unaona mtu mkubwa mazungumzo anayozungumza wallahi unabakia kumrehemu tu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Na kuna mtu anabaleghe akili kabla ya mwili. Ndio mwingine utakuta kamwili kadogo, umri wake mdogo, lakini mazungumzo anayozungumza unasema mashallah, huyu anajielewa katika hali za namna moja au nyingine.
Anajielewa.
Tunakwenda sawa? Huyu amebaleghe akili kabla ya umri. Tunakwenda sawa?
Tayib.
Sasa hawa makazi wa staili hizi hawa wamebaleghe miili kabla ya akili.
Ya akili.
Kwa hiyo tu ni kuwahurumia tu katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika hurran, sifa nyingine ya mtu ili awe kadhi inatakiwa awe huru, awe mtu huru, asiwe anaendeshwa na kakundi fulani au anaendeshwa na mshahara anaopewa. Sasa ukimwona mtu yeye anaendeshwa na mshahara, maana yake atatoa hukumu zake kwa kunusuru mshahara, sio kwa kufata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Mshahara. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kadhi miongoni mwa sifa zake inatakiwa awe huru, asiendeshwe na mshahara kutoka Saudia, awe huru. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika adilan, awe mwadilifu, hata kama ataona kwa maana kuna sehemu inapiga upande wake, awe mwadilifu. Tunakwenda sawa sawa? Unaposema haitakiwi au asiswali mtu nyuma ya mubtadi, nyuma ya mtu wa bid'a, unakusudia bid'a gani? Kuwa mwadilifu, yani lazima uwe mwadilifu, ndio kadhi anatakiwa kuwa hivi. Sasa mpimeni huyu, je, huyu hizo sifa anazo? Mtabaini kama usifu huyu mgombanishi yeye, kwa sababu huwezi kuwa kadhi ukawa mgombanishi katika hali za namna hii, maanake ushapoteza sifa ya kuwa nani?
Sifa.
Kadhi katika hali za namna huyu.
Qadhi.
Ni kazi, sio kadhi katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini jambo lingine, aliman bil kitabi wa sunnati, inatakiwa awe na ilmu ya kuijua vizuri Qur'ani na awe na ilmu ya kuijua vizuri sunna ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Aya wa aqwali salafi salihi, na awe na ilmu ya kujua kauli za waja wema waliotangulia. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, hapa nataka sasa ndio tukae vizuri sasa, tumuone huyu ni kadhi kweli au ni kazi? Tunakwenda sawa?
Naam.
Kumbe ili awe kadhi, miongoni mwa sharti lazima awe anajua kitabu na sunna, lakini kadhalika awe anajua kauli za wema waliotangulia. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa mfano, Al-Imamu Shafi'i ni katika wema waliotangulia, lakini Imamu Abu Hanifa ni katika wema waliotangulia, Imamu Maliki ni katika wema waliotangulia, Imamu Ahmadi ni katika wema walio Kwa hiyo hawa wanaviona aima wangapi hawa?
tangulia. Wanne.
Ni wema waliofanyaje?
Waliotangulia.
Ili mtu awe kadhi inatakiwa ajue kauli za wema walio Sasa sikiliza kauli za wema waliotangulia, ndio mtajua huyu ni kazi na wala sio kadhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tangulia.
Ukienda katika madhhabi ya al-Imamu Ash-Shafi'i pamoja na al-Imam Abi Hanifa utabaini tasihu salatuhu. Wao wanasema kuswali nyuma ya mtu wa bid'a kama wanavyoita wao, anasema inaswihi swala yake, inaswihi Haya, hizi ndio kauli za wema
swala yake. waliotangulia.
Hali ya kuwa tunaambiwa ili mtu awe kadhi natakiwa awe anajua kauli za wema Haya, huyu anasema kuswali nyuma ya mtu wa bid'a haitakiwi, kuswali katika misikiti ya watu wa bid'a haitakiwi.
waliotangulia.
Wema waliotangulia wanasema inafaa, yeye anasema haifai. Je, anajielewa huyu?
Hapana.
Anafaa kuwa kadhi huyu? Kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa, tunakwenda vizuri hapo.
Naam.
Wa amma Malik wa Ahmadu, amma Imam Malik na Imam Ahmad madhhab fa fi madhhabihima an-nizau wa tafsil, katika madhhabi yao kuna mzozo baina ya swala hilo na kuna upambanuzi ambao wameuweka katika swala hili la kuswali nyuma ya mtu wa bid'a kama wanavyosema katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Upambanuzi unakuja hivi, wa hadha, na huo upambanuzi unakuja, innama huwa albid'atu allati, hiyo ambayo inazungumziwa na hawa maimamu wawili Malik pamoja na Ahmad, wao wanazungumzia bid'a ambayo yu'lam, inayotambulika annaha tukhalifu alkitaba wa sunna, ya kwamba hiyo bid'a inakhtilafiana na Qur'ani na inakhtilafiana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Angalia maneno ya Imam Malik pamoja na Imam Ahmad, anasema ni ile bid'a ambayo imetambulika kwa bid'a hiyo inakhtilafiana na kitabu na Maana yake kuna bid'a ambayo haihitilafiani na kitabu na Hawa wanajua bid'a zipo, anatokea mtu mmoja bid'a tu dhalala, yaani bid'a zote ni dhalala.
sunna. sunna.
Anajua maneno ya wema waliotangulia huyu Hafai kuwa kadhi huyo, ni kazi katika hali za namna hiyo.
Hajui.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri mzee? Katika hali hizo. Haya, tena akatoa mfano mathal bid'atu arrawafidha arrafidha, kama vile bid'a za marafidha, yani mashia na mfano wa hayo, namna walivyoeleza wao, waljahmia na wale majahamia. Jahmia ni watu ambao wanaosema ya kwamba Mwenyezi Mungu yani uwezo wake una kikomo, yani una kikomo sehemu fulani, ukishafikia hapo hawezi kuendelea. Na hata kuna maneno pia anafanana na hao Jahmia ya Uthaymeen pia. Yapo maneno ya Uthaymeen anafanana na Jahamia katika kitabu hiki. Sasa ni hatari sana. Sisemi kwamba yeye ni Jahamia, ila anasema tu maneno ya Uthaymeen yapo ambayo yanafanana na Jahamia. Ukisoma kitabu chetu hiki Bulughul Ma'mul fi ihtifai wal ihtifali bi maulidi rasuli sallallahu alayhi, nenda ukurasa 192, Khata'ul Uthaymin fi tasawwuri al-alam al-ilahi. Yani makosa hapa, kuna somo linalosema makosa ya Uthaymeen katika kutengeneza picha ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani anatenga taswir, anafanya tasawur, yani anatengeneza picha ya ilmu ya nani? Ya Mungu. Sikiliza, yaqulu hadha sheikh, anasema Ibn Uthaymin, hadana Allah wa iya, Mwenyezi Mungu atuongoze pamoja naye pia. Wa min ulumika, akisoma yale maneno ya bwana mkubwa al-Imam al-Busiri, wala adri madha yabqa, akasema maneno haya, wala sijui kumebaki nini sasa lillahi ta'ala min alilmi, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani pale Imam Busiri aliposema bwana mtume anajua ilmu ya lauhi wal qalami, aliposema katika hali ya namna sasa Uthaymeen anasema hajui kwa maneno haya Mungu kabakia na elimu gani tena. Yani ukomo wa ilmu ya Mungu umeishia katika lauhi na qalam. Si unaona kama ni matatizo haya? Si unaona kama ni matatizo haya? Ni kauli zinafanana na Jahamia. Sisemi kama yeye ni Jahamia, ila ni kauli zinafanana na Haya, mtajua wenyewe sasa hapo cha kufanya.
Jahamia.
Kwa hiyo Uthaymeen amesema hivi. Wanavyoni Imam Malik na Imam Ahmad wanasema ya kwamba Ilichokusudiwa hapa ni ile bid'a ambayo inayoikhtilafiana na Qur'ani na inakhtilafiana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin Akataja na mfano wake akasema ni hawa Rawafidha Mashia, na akasema Aljahamia ni hawa Majahamia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndivyo alivyosema katika hali za namna hiyo.
Taib.
Sasa hebu tuende sambamba, kama ni ile ambayo inakhtilafiana na Qur'an na Sunna, maanake kuna bid'a kwa mujibu wa Imam Malik na Imam Ahmad ambayo haikhtilafiani na Qur'ani na Moja.
Sunna.
Watu wanakusanyika, mkusanyiko jamani, katika dini ipo haipo?
Ipo.
Aya, wanasoma ma tayassara min alquran, ipo haipo?
Ipo.
Wanapeana mauidha, ipo haipo?
Ipo.
Wanamswalia Bwana Mtume, ipo haipo?
Ipo.
Hiyo ndiyo maulidi. Na kwa kuwa hiyo ndiyo maulidi, maana yake ni bid'a ambayo haikhtilafiani na Qur'ani na wala haikhtilafiani na sunna za Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Imam Malik anajua hivyo, Imam Ahmad anajua hivyo.
Hivyo.
Leo anapatikana mtu anayejiita kadhi katika ardhi ya Burundi, haya hayajui, alafu ni kadhi huyu, huyu kazi huyu, sio kadhi. Tunakwenda sawa?
Taib, taib, taib.
Haya, sikiliza Uthaymeen yeye anasemaje katika sala la watu kuswali nyuma ya watu wanaoitwa wazushi, kwa sababu mimi naamini na ndivyo ilivyo, hakuna mtu wa sunna wala hakuna mtu wa bid'a, kwamba huyu ame specialist katika bid'a tu na huyu ame specialist katika sunna tu. Hayupo mtu wa staili hiyo. Sote tunafanya sunna na sote tunafanya bid'a, isipokuwa hawa watafanya bid'a hii, wale wengine watafanya bid'a nyingine, lakini zote ni nini? Ni bid'a. Na hawa watafanya sunna hii na wale watafanya sunna nyingine, wote ni watu wa sunna katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Hawa wanaojiita watu wa sunna, shekhe, nenda misikitini baada ya swala, asalamu alaikum wa rahmatullah, asalamu alaikum, aleti nyiradi, utamuona kashashika viatu vyake safari, haswali kablia wala haingii kuswali baadia. Sunna gani? Sunna ni ndevu tu na kusema sema. Nenda nyumbani kwake muulize mzee, una wake wangapi? Ana kamke kamoja na anamuogopa mke wake kama kitu gani, alafu anajiita mtu wa sunna. Pita mabarabarani, mmewaona wakipita wakiondoa miba, wakiondoa maudhi ambayo yanaweza kuwadhuru watu mabarabarani?
Hakuna.
Hakuna. Hii sunna inapelekwa wapi? Haya, kuna sunna ya kutembea peku bila viatu, mmeshawaona wanafanya hivyo? Kuna sunna ya kuwatembelea watu magerezani, wapi mmewaona wanafanya hivyo?
Hakuna.
Kuna sunna ya kuwatembelea watu mahospitalini, wapi mmewaona wanafanya hivyo?
Hawaendi.
Zipo sunna ni nyingi. Kuoa wajane, wapi mmeona wanafanya hivyo? Yaani mtihani mtupu. Kuoa watu waliotuzidi umri, sunna hiyo. Nani mmemwona anafanya hivyo? Kuoa wadogo walio chini ya umri wetu, sunna hiyo. Nani anafanya hivyo?
Hakuna.
Yote hayafanyiki, lakini sunna, sunna, sunna gani? Uhuni tu. Alafu ama bwana, sisi tunawajua nyendo zao, ni hatari sana hawa watu. Hatutaki tukuyatoa yale ya mtu, hatutaki kuyatoa yale ya mtu binafsi, lakini ni hatari sana. Kama sunna ndo hii, basi hata ibilisi ana afadhali katika sunna. Wallahi ni hatari sana. Msikilize Uthaymeen anasemaje kusali katika misikiti au nyuma ya mtu anayeitwa mtu wa bid'a. Sikiliza. Sheikh Uthaymeen aliulizwa hivi, hal yajuzu salatu khalfa almubtadi', inafaa kuswali nyuma ya mtu ambaye anayeitwa kuwa ni mtu wa bid'a? Inafaa? Swali anaulizwa nani? Uthaymeen, shekhe wao huyo, shekhe wa Kiwahabi huyo, aliulizwa swali hili. Sikiza majibu yake. Akajibu akasema hivi, as-salatu khalfa al-imami al-mubtadi' in kanat bid'atuhu mukaffiratun fa innahu la yajuzu. In kanat bid'atuhu mukaffiratan fa innahu la yajuzu. Akasema bwana mkubwa, ikiwa kama kuswali nyuma ya mtu wa ambaye anaitwa mtu wa bid'a, ikiwa bid'a yake inamfanya awe kafiri, fa innahu la yajuzu, hiyo haifai kuswali nyuma yake. Nani huyo? Uthaymeen huyo. Lianna sahiba albid'ati almukfirati au almukaffirati, kwa sababu mtu ambaye anayefanya bid'a inayomkufurisha mtu, la tuqbal lahu salatu, haikubaliki swala yake. Tunakwenda sawa?
Taib.
Lianna alkufra Yamnau min qabuli salati, kwa sababu ukafiri ni kiziwizi kinachozuia kukubalika kwa swala. Huyo ni Muhammadu ibnu Salihi al-Uthaimini. Uthaimini anasema maneno haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
We mzee unanielewa vizuri? Naam. Lakini sikiliza sasa, Uthaimini anasema amma idha kanatil bid'atun mufassaqa, ama ikiwa mtu anayefanya bid'a lakini bid'a yake sio ya kumtoa katika Uislamu, sio ya ukafiri, bali ni ya uovu tu. Katika hali za namna hiyo, sikiliza, anasema la takhruju insanu min ahli lislam, yani haimtoi insana mwanadamu min ahli lislami. Angalia Uthaimini alivyokuwa fundi, hakusema la takhruju linsana min alislami, anasema la takhruju linsana min ahli lislam.
Tayeb.
Kwa maana hiyo bid'a anayofanya haimtoi huyo mwanadamu katika ahali, kwa maana katika mujitama, umoja wa Waislamu. Tunakwenda vizuri?
Naam.
Kumbe Uthaimini anajua kuna bid'a mtu akizifanya hazimtoi katika umoja wa Waislamu. Anapatikana mtu anajiita kadhi pale Burundi, hayajui haya, alafu mnamwita kadhi. Huyu ni kadhi au kazi huyo?
Kazi.
Kazi.
Huyo ni kazi, sio kadhi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Naam.
Mzee Lila, unanielewa?
Naam.
Yaani iko hivi, anasema ikiwa kama mtu anafanya bid'a, lakini bid'a yake inamfanya kuwa mtu mwenye makosa tu, lakini haimtoi katika Uislamu, basi anasema tena haimtoi katika jamii ya Waislamu, sio katika Uislamu, haimtoi katika jamii ya au umoja wa Waislamu. Katika hali za namna hiyo, fa inna salata khalfahu sahihatun, anasema kuswali nyuma ya mtu huyo ni poa, haina shida hiyo. Huyo nani?
Uthaimini.
Uthaimini, shekhe wa Kiwahabi huyo, ameeleza katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema kuswali nyuma ya mtu wa bid'a, tena bid'a yenyewe inakusudiwa mtu wa maulidi, kwamba haifai, jua kabisa huyo hafai kuwa kadhi na huyo ni mwalimu usinibaini. Yaani hata waeleweki hawa watu kwanza huwa wanamfuata nani? Hawajulikani kabisa, hawajulikani kabisa, kwa sababu hawa ni mashekhe zao, lakini mashehe zao wanasema vitu vingine, wao wanafanya vitu vingine. Yaani hata waeleweki hawa jamaa atakuwa shekhe wao ni shetani hawa, mazayuni wakubwa hawa kabisa. Sasa kama we huyo ndio shekhe wako, alafu haumfuati, unafanya vya kwako we mwenyewe, sasa unamfuata nani?
Shetani.
Shekhe wako anasema inafaa, wewe unasema haifai, wewe ni ibilisi tu.
Tena mguu mmoja.
Ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Asiokuwa na shekhe, shekhe wake ni nani? Shetani. Katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, Uthaymeen akasema fa inna salata khalfahu, kuswali nyuma ya mtu ambaye anayeitwa mtu wa bid'a, sahihatun, ni safi, haina shida hata kidogo. Tena ala alqauli rajih, kwa kauli yenye nguvu. Maana kuna kaulu rajih kisheria na kuna kaulu almarjuh. Almarjuh ni ile kauli ambayo inatiliwa nguvu kwa uwepo wa kitu kingine. Arrajih ni ile ambayo yenyewe ina nguvu automatically, ipo ina nguvu yake katika hali za namna hiyo. Tena Uthaymeen anasema hii ni kaulu rajihi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ina nguvu hiyo, akatafsiri hiyo rajihi ili asijifanye mtu hajaelewa kwamba kilichokusudiwa hapa nini. Maana kuna watu wanajifanyaga, wanajipandikiza matango pori vichwani makusudi kabisa.
Makusudi.
Sasa akaweka wazi ili asijitokeze mtu akajifanya hajaelewa alichokisema. Akasema li annahu, kwa sababu ya kusema rajihi, anil fasiq, na maanisha ya kwamba mtu fasiki, mtu muovu, tasihu wa tuqbal salatuhu, inasihi na inakubalika swala yake. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wa fisquhu, na yani ule ufasiki wake, uovu wake, wa adalatuhu, na hata ule uadilifu wake, awe ni mtu mwadilifu awe ni mtu muovu, vyote viwili linafsihi, vinarudi kwake yeye mwenyewe. Huyu Uthaymeen anasema maneno haya, anasema laisa alaina minha shay'un madama yati bisalati ala alwajhi almatlubi. Akasema hayo sisi hayatushughulishi maadamu mtu huyu anaswali vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad Haina tabu hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haitupi shida.
Anasema haitupi shida maadamu anaswali adhuhuri rakaa 4, Vile vile katika raka hizo nne anaswali vile vile alivyoswali Bwana Mtume, kama alivyosema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali, Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na huyu anaswali hivi, haina tabu hiyo, swalini nao hamna tatizo katika hali ya namna moja au nyingine.
Taib.
Huyo ni Uthaymeen anasema maneno haya. Anatokea mtu anayeitwa kadhi katika ardhi ya Burundi anasema haifai. Nini maana yake? Hii ni ishara inaonyesha ya kwamba huyu sio kadhi, bali huyu ni nani? Ni kadhi. Kwa sababu miongoni mwa sharti za mtu kuwa kadhi lazima awe anajua aqwal, kauli za wana wa vyuoni.
Kazi. Vioni.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena upande wake kashindwa hata kuyaona haya. Je, wale wanaviona upande wetu ndio ataona huyu?
Hamna kitu.
Si matatizo haya. Nakwenda kidogo hapa, namaliza kwa baba yake, baba yao Bazi. Ibn Baz anasema, aliulizwa na yeye, hal yajuzu salatu waraa mubtadi, inajuzu kuswali nyuma ya mtu anayeitwa wa bid'a? Maana kila siku ndo mambo yao haya haya, ndio maana utaona mashehe wote wanaulizwa maswali hayo hayo kila siku
Aina moja.
ya aina moja kila wakati, ni hivyo hivyo, maswali ndo hayo hayo. Unaelewa maana yake nini? Fitna izidi kuendelea, hakuna mengine ya kuuliza, ni haya haya tu. Sasa kama shajibu tayari, kashajibu Bazi nani Bazi huko Uthaymeen akajibu, sasa kuna haja gani kuendelea na maswali hayo hayo kila siku?
Ibn Taymiyyah naye kajibu
Haya, angalia maneno haya. Anasema Bazi aliulizwa swali la namna hiyo, akafalhasil akasema iliyopo ni hivi, annal imama, ya kwamba imam idha kana indahu shay'un min al-kufr, akiwa imam ana chochote miongoni mwa mambo ya ukafiri, fahadha la yusalli khalfahu, usiswali nyuma yake. Ikiwa imamu anafanya ukafiri au ni kafiri, usiswali
nyuma yake.
Na nyewe mnajua makafiri wanaswali wapi?
Naam. Unajua
Mnajua makafiri wanaswali?
wapi?
Ulishamuona kafiri anakuja Muislamu, yani Mkristo na msalaba wake anakuja kusali msikitini?
Hapana.
Haya. Sasa kumbe anasema kafiri hataki kufanyaje?
Kwa swali.
Amma idha kanat bid'atu duna al-kufri fala mani'a min as-salati khalfahu. Sikilize sasa, Bazi anasema amma idha kanat bid'atuhu, ama huyu mtu ikiwa bid'a yake sawa, duna al-kufri, haina ukafiri. Unaona Bazi anajua manake kinyume cha kuwa kafiri manake ni kuwa muumini.
Taib.
Kwa maana ikiwa bidaa yake inapelekea katika uumini, sawa, maana yake fala mania min salati khalfahu, hakuna kiziwizi cha wewe kuswali nyuma yake mtu huyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Baadhi anasema ikiwa bidaa yake sawa, duna alkufri, haipelekei katika kinyume cha ukafiri ni uumini.
Ukafiri. Taib.
Maana yake ikiwa unafanya bidaa ya waumini, kama ile bidaa ya maulidi ni bidaa ya waumini, kwa sababu wanafanya yote ambayo yanakubaliana na sheria. Ndio maana Ibn Taymiyyah naye akasema maulidi safi tu, haina shida.
Taib.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa anasema Bazi, fala mani'a minas salati khalfahu, hakuna kiziwizi cha wewe kuswali nyuma ya mtu huyo.
Taib.
Anapatikana mtu Burundi anasema haifai kuswali nyuma ya mtu wa bid'a.
Jamu.
Baadhi anasema inafaa. Kama baadhi anasema inafaa, na huku tunaambiwa miongoni mwa masharti ya mtu kuwa kadhi inatakiwa anajua kauli za wana wa vioni. Maana yake huyu hajui kauli za wana wa vioni. Kwa kuwa hajui kauli ya wana wa vioni, huyo ni kazi na sio kadhi. Tunakwenda sawa?
Taib.
Kwa hiyo msisumbuke na watu ni watu wa kuwapuuzilia mbali, ni watu wa kuwapuuza kabisa hawa katika hali za namna hii, kwa sababu hawana wanachojua. Hawa ni fitna katika umma, mazayuni wakubwa hawa katika hali ya aina moja au nyingine. Sawa. Tena wanasema wa aqwali salafi salih, lazima uwe unajua kauli za waja wema waliotangulia fil mas'alati allati yaqdi fiha, katika yale masala ambayo anayoyatolea hukumu. Lazima uwe unajua zile kauli za wana wa vioni. Mzee Bashiru, hata wewe unaona mambo yako wazi kabisa.
Taib.
Yaani kuswali nyuma ya mtu wa maulidi iwe haramu, wanavyuoni wao hawa wamesema inafaa, wewe unasema haifai. Sasa wewe unamfuata nani?
Yaani hawa jamaa mpaka wanachekesha, hawajulikani hata wanayemfuata ni nani. Yaani ukitaka kulijua hivi, siku moja mmoja katika wao aliwahi kusema maneno na mimi naungana nayo haya maneno. Kuna mtu mmoja anaitwa Barahiani yuko pale Tanga, na yeye ni katika hao mawahabi. Lakini siku hiyo unajua hata akili ilirudi. Unajua mawahabi walio wengi akili zao ni shida. Si, akili kirudi utaona anaongea vya maana, ikiondoka utaona anaongea pumba. Ndivyo walivyo. Yaani ikishakuja akili ya mshahara anaongea pumba, lakini ikishakuja akili yenyewe wenyewe anaongea vya maana. Wako hivyo. Siku hiyo akasema, akawa anasema sasa, jamani, katika vitu ambavyo vinavyoshangaza, akasema hawa watu hawa wanaojiita masalafi hawa mashekhe zetu Ibn Baz, Ibn Uthaymeen ni geresha kwao. Yaani wanachukua wale mashekhe kama geresha hivi, kama kimvuli, lakini nyuma ya pazia wana yao ambao wanayafuata sio yale yaliyoelezwa na hawa mashekhe.
Kama kivuli,
Ndio kasema hivi hivi Barahiani kwamba nyuma ya pazia utaona wana yao sio yale yaliyoelezwa na wale mashekhe. Siku hiyo alikuwa anaeleza swala la kamera kwamba kamera ni halali. Wengine si wanasema kamera ni haramu, picha ni haramu.
Ndio. Ndio.
Lakini cha ajabu baada ya ile clip niliyotoa, kwa maana wanaziba watu macho, sasa hivi hawazibi tena, wanaweka picha nzima nzima.
Macho.
Yaani imekuwa halali sasa hivi picha kutumia.
Wameamka.
Haja jamaa wana hatari sana hawa. Yaani imeshakuwa halali sasa hivi kutumia picha.
halali safi kabisa, hatari.
Si unaona kama ni hatari? Yaani wana hawa nafsi, yani matamanio ya nafsi zao, sio kwa ajili wanamfuata Mungu wala mtume. Sasa katika hali za namna hii ni hatari sana ndugu zanguni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwa hili linafaa kukupa mwangaza ya kwamba kuwa makini na hizi fatwa za mitaani, za kwenye vijiwe vya kahawa, fatwa za watu ambao hawakusoma, fatwa za watu ambao wanajiita makadhi wakati hawana vigezo au sifa za wao kuwa makadhi kwa mujibu wa kanuni za kisheria katika hali ya aina moja au nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atupe ufahamu uliokuwa mzuri kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.